Wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni akajibu akasema, wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo tumeendelea na somo hili la kuendelea kumfahamu Yesu kama mdhamini katikati ya maisha yetu. Tuliendelea kumuona Yesu akisimama kama mdhamini katikati ya maisha yetu, na tukaona kabisa tunapomfanya Yesu kuwa mdhamini katikati ya maisha yetu tutarajia kupata mema. Na tunapomfanya Yesu kama mdhamini katikati ya maisha yetu tutarajie wenye viburi kutokutuonea katikati ya maisha yetu. Na tukaona tunapomfanya Yesu kuwa mdhamini katikati ya maisha yetu tutarajie kwamba atatushuhudia kuwa sisi tunafaa mbele ya jamii katikati ya maisha yetu. Na tukamalizia, Yesu anaposimama kama mdhamini tutarajie kupata vitu vilivyo bora zaidi katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunaomba tena kwa neema ya Mungu aendelee kutufunulia kumuona Yesu kwa maana tofauti tofauti, kumuona Yesu tukimuona kwa jicho la kitofauti tofauti. Yesu leo hii ningetamani tumuone kama kimbilio letu katikati ya maisha yetu. Yesu tukubali afanyike kama kimbilio katikati ya maisha yetu. Yesu ni kimbilio lako katika maisha yako. Tumemwona Yesu kama mdhamini, lakini leo tunataka tumtafute na kumuona Yesu kama kimbilio letu katikati ya maisha yetu. Kwa maana unaweza ukasema Yesu ni kimbilio langu katikati ya maisha yangu. Tuachane sasa na neno mdhamini, tumuone Yesu kama kimbilio katikati ya maisha yetu. Katikati ya maisha yetu. Kitabu cha Zaburi ile ya 62 ule mstari wa 8. Zaburi ile ya 62 mstari wa 8, Biblia inasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Huu ni wito ambao mwandishi wa kitabu cha Zaburi anatoa tangazo kwa watu ambao walifika mahali wakakata tamaa kwa sababu ya yale ambao walikuwa wakikutana nayo. Wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya shida walizokuwa wanazipitia. Wamefika mahali wamefungwa na shida mbalimbali, hawana wala hawaoni wapi waweze kupita, hawaoni wapi waweze kutembea, hawaoni wapi waweze kufika. Lakini mwandishi huyu wa kitabu hiki anatoa tangazo kwa watu ambao wanaonekana kwamba maisha yao wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya yale wanayoyapitia, kwa sababu ya changamoto wanazozipitia, kwa sababu ya misiba wanayoipitia, kwa sababu ya njaa wanazozipitia. Ndipo huyu mwandishi anatoa tangazo kwao kuambia, enyi watu, endeleeni kumtumaini Bwana, funueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Akisema Mungu ndiye kimbilio letu, kuwaambia kwamba hawapaswi kukata tamaa na yale ambayo wanayapitia, aidha ni uchungu, aidha ni misiba, kukosa mahitaji mbalimbali. Lakini mwandishi anawatia moyo kuambia kwamba tuendelee kumtumaini yeye kwa sababu yeye ndiyo kimbilio letu. Na kwa sababu hiyo wanapaswa kufunua mioyo yao mbele za huyo Mungu ambaye ndio kimbilio lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, kile kitabu cha Zaburi ya 61 Ule mstari wa 3, Zaburi ya 61 mstari wa 3 anasema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu. Daudi anasema kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Kipindi Daudi anapambana na dubu, kipindi Daudi anapambana na simba, kipindi Daudi anapambana na Goliati, kipindi Daudi anapambana na Sauli, anasema na kushuhudia kwamba Bwana, kwa maana anasema kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asimpate. Daudi anajaribu kutueleza ama kutukumbusha na kutoa ushuhuda mbele za wale watu, baada ya kuambia enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Anajaribu kutoa ushuhuda sasa, jamani, kipindi mimi napambana na dubu, napambana na simba, napambana na Goliati, napambana na mfalme Sauli, napambana na wafalme kadhaa kadhaa, Mungu alikuwa kimbilio langu, alikuwa ngome yenye nguvu, na adui hawakuweza kumpata. Adui hawakuweza kumpata. Adui hawawezi kumpata. Wito wangu kwako sasa, unaponisikia napofundisha somo hili, wewe ambao pengine umeungana pamoja na sisi kuabudu pamoja nasi asubuhi ya leo, wito wangu, mfanye Mungu awe kimbilio lako. Jisajili kwa Mungu awe mkimbilio lako. Jisajili kuanzia leo kwake Mungu ama Yesu Kristo awe kimbilio lako. Usijaribu kukimbilia kwa wanadamu, kwa sababu mwanadamu siku zote unaweza ukamkimbilia leo na asikupe msaada. Lakini kwa Mungu peke yake, unapopita kwenye changamoto mbalimbali, unapopita kwenye misiba mbalimbali, unapopita kwenye mateso mbalimbali, unapopita kwenye dhiki mbalimbali, mfanye Yesu kuwa kimbilio lako katikati ya maisha yako. Na Mungu unapomfanya kuwa kimbilio lako, kuna kitu atakifanya katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuone Yesu akiwa kimbilio lako, kitu gani kinatokea? Yesu akiwa kimbilio lako katikati ya maisha yako, kitu gani kinatokea? Jambo la kwanza ni hili hapa. Tunapomfanya Yesu kuwa kimbilio letu, nini kinatokea? Jambo la kwanza, mfanye Yesu kuwa kimbilio lako. Kwa wanadamu unaweza usipate msaada. Mfanye Yesu kuwa kimbilio lako. Kwa wanadamu unaweza usipate msaada. Mfanye Yesu kuwa kimbilio lako. Kwa wanadamu unaweza usipate msaada. Ndugu, kuna watu wana tabia, sijasema kama ni vibaya, wanapopata matatizo mbalimbali, unaosema kabisa hii ni tatizo la kiroho, hili si tatizo la kawaida, chanzo chake ni rohoni. Na kwa sababu hiyo tunapowakimbilia wanadamu kwa matatizo tunayoyapitia, aidha njaa, uchumi umegoma, hatuna kazi, tunapita kwenye changamoto nyingi, tunapita kwenye misiba, tunapata kwenye mapambano makubwa dhidi ya adui wanaotutafuta mara kwa mara, wanatukimbilia. Tunapita kwenye ndoa ngumu, tunapita kwenye uchungu, tunapita kwenye mateso kiasi kwamba hatuwezi kuona furaha katika dunia hii ambayo tunaendelea kuishi. Lakini tunaona kwamba tunapomfanya Yesu kuwa kimbilio letu, tutegemee kwa mwanadamu hatuwezi kupata msaada, kwa sababu mwanadamu huwa ana tabia ya kugeuka geuka. Lakini kwa lugha nyingine tena, tunapokimbilia kwa wanadamu, huwa wivu wa Mungu unainuka, akizani kwamba Mungu sisi tunawategemea wanadamu kama kimbilio lao. Na kwa sababu hiyo wivu wa Mungu huwa wanainuka katikati ya mtu husika. Na kwa sababu hiyo wanadamu tunaowategemea huwa wanafika mahali wanatunyima misaada. Tunafika mahali tunakosa cha kusaidiwa. Tunafika mahali tunakosa wa kututia moyo. Tunafika mahali tunakosa wa kutuambia kwa sasa Bwana farijika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwanadamu tunapomkimbilia Anaweza asitupe msaada ambao unakizi kwenye mahitaji yetu, na kwa sababu hiyo Yesu atabaki kuwa kimbilio letu, nguvu zetu na msaada wetu tunapopita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa sababu hiyo tumfanye Yesu kuwa kimbilio letu, na kwa wanadamu tunaweza tusipate msaada. Kwa nini tunaongea pointi hii? Pointi hii inatupa kujua pale tunaposoma kitabu cha Yeremia sura ile ya pili mstari wa 37. Yeremia sura ya pili mstari wa 37, maandiko yanasema hata kwake pia utatoka, hata kwake pia utatoka, na mikono yako juu ya kichwa chako, kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo najaribu kumuona Yesu anasema hata kwao utatoka, lakini si kutoka tu, utatoka na mikono yako ukiwa umeiweka juu namna hii, unasikitika kwa sababu umekosa msaada, unasikitika kwa sababu amekusimanga, unasikitika kwa sababu amekuona ufai, umesikitika kwa sababu amekusema vibaya, unasikitika kwa sababu amefunua aibu yako, unasikitika amekusema mambo chungu chungu mzima, ukitegemea kwamba utapata msaada. Mungu anasema hata kwa huyo utatoka. Hata kwenye ndoa yako unaweza ukatoka, hata kwenye familia yako unaweza ukatoka, hata kwenye uchumi wako unaweza ukauacha, hata biashara yako unaweza ukaiacha na ukatoka umeshika kabisa mikono hivi juu. Lakini kwa sababu hiyo anasema kwa maana Bwana atakuwa amewakataa hao watu wanaoonekana kama ni msaada kwako kukusaidia. Anawakataa kabisa kwa sababu uliwafanya kuwa nini? Uliwafanya kuwa kimbilio. Na sio kimbilio tu, anasema wala hautafanikiwa katika hao. Naona sasa kwamba wanadamu tunapowafanya kuwa kimbilio, Mungu anawakataa. Na kwa sababu akiwakataa, tunaweza tukatoka na aibu mbele za hao watu. Na kwa sababu hiyo tunatoka na aibu, hatuwezi kufanikiwa kutoka kwa hao watu. Na bado Mungu sasa anatusisitiza tumfanye kuwa kimbilio letu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa misiba, wakati wa njaa, wakati wa vilio. Yesu abaki kuwa kimbilio letu, kwa sababu wanadamu wanaweza wakatukataa, wanadamu wanaweza wasitusaidie, wanadamu wanaweza wasituinue kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini atabaki Yesu pekee kuwa kimbilio letu katikati ya maisha yetu, na hatimaye tunaweza tukapata msaada ulio tele wakati wa changamoto ambazo tunazipitia. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaopatikana tele wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa ziki, wakati wa njaa, wakati wa uchi, wakati wa mateso, wakati wa dhiki zozote zile, Mungu atabaki kuwa kimbilio letu. Hatupaswi kuwakimbilia wanadamu, kwa sababu tunapowakimbilia wanadamu inafika mahali tunakataliwa na hao hao wanadamu. Tunafika mahali tunakosa msaada kwa hao wanadamu, lakini msaada pekee usiokoma, usio na manunguniko, usio na masengenyo ni msaada unaopatikana kwa Mungu pekee aliyo kimbilio letu na msaada wetu wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kumwona Yesu kama kimbilio letu katikati ya maisha yetu. Jambo la pili ambalo tunaweza tukaliona ni hili hapa sasa. Yesu akiwa kimbilio lako, Yesu akiwa kimbilio lako, tarajia ataondoa aibu yako. Tarajia ataondoa aibu yako. Yesu akiwa kimbilio lako, tarajia ataondoa aibu yako. Kile kitabu cha Zaburi ya 31 mstari ule wa kwanza. Zaburi ile ya 31 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye.
Daudi anajaribu kumweleza Mungu kwamba anapomuona kama kimbilio lake, anapomuona kama kimbilio lake, kwa aibu ambazo zilikuwepo juu ya Daudi, kwa mateso na fadhaa alizokuwa nazo Daudi, kwa aibu za watesi wake ambao walikuwa wanataka kumletea Daudi, pengine walimletea, pengine walifika mahali wakamuona, wakamvua nguo zake Daudi na kumwambia, aibu hizi hapa sasa. Tunakuona wewe ni mtu wa kutupwa, tunamuona wewe ni mtu wa kudharauliwa. Lakini Daudi alifika mahali akasema, nimekukimbilia wewe Bwana. Anapozungumza nimekukimbilia, tayari Daudi ameshaaibika. Neno nimekukimbilia wewe, tayari Daudi ameshaaibika. Na akasema sasa, nikikimbilia kwa mwanadamu, huyo huyo ndo ameniaibisha. Kwa sababu hiyo nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, kwa haki yako uniponye. Yawezekana hata wewe unayenisikia sasa, pengine umepita mahali wanadamu wamekuachia aibu, wanadamu wamekuletea aibu, wanadamu wamekuvua nguo, wanadamu wamekuona, wamekushusha thamani yako, wamefika mahali wamekuondolea kabisa usamani wako, wameondoa kabisa hadhi ulio nayo, wamekuondolea kabisa hadhi ulizo nazo, cheo chako wamekuvua kabisa, haustahili hapo. Lakini bado neno la Mungu linatusisitiza kwamba tunapaswa kumkimbilia Yesu peke yake, maana yeye Yesu peke yake tunapomkimbilia ana uwezo wa kutuondolea aibu tulizo nazo, ana uwezo wa kutufuta machozi, ana uwezo wa kutuondolea yale ambayo wanadamu wametubandika, aidha kwa kutuonea au pengine Baba tumefika mahali tukajivua sisi wenyewe tukajiwekea aibu mbele za jamii. Lakini tutakapomrudia Bwana kama kimbilio letu, hatutaaibika milele, kwa sababu haki yake itaendelea kutuponya katikati ya maisha yetu. Haijalishi wamekuaibisha kiasi gani, haijalishi umepita kwenye fedheha ya namna gani, lakini mkimbilie Yesu kama kimbilio lako. Yeye ana uwezo wa kukuondolea aibu ulionayo katikati ya maisha yako. Na hili jina la Bwana litaendelea kutukuzwa katikati ya maisha yako, kwa sababu Bwana amekuondolea aibu ulionayo. Daudi akasema, Ee Bwana, nisiaibike milele, kwa sababu Mungu ana uwezo, unapomkimbilia ana uwezo kabisa wa kukuondolea aibu ulionayo. Sijajua ni aibu gani ulionayo mpendwa, sijajua ni aibu ya namna gani ulionayo, lakini ninalo neno la matumaini kwako unapomkimbilia Yesu kama kimbilio lako. Daudi alifika mahali anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, akiwa na maana kwamba ni Mungu pekee kupitia Yesu Kristo ndiye anayeweza kumuondolea aibu, ndiye anayeweza kumuondolea aibu aliyonayo. Mtumishi wa Mungu Hana amelia kwenye majonzi, kelele za kutokupata mtoto miaka kadha wa kadha, lakini alipomkimbilia Bwana, alipomkimbilia Bwana hakuaibika na utasa aliyokuwa nao. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 alipomkimbilia Yesu akijua kwamba aibu ya miaka 12 ya kutokwa na damu, ametengwa na jamii iliyokuwa ikimzunguka, lakini maandiko yanatuambia alipomkimbilia Yesu, maandiko yanatuambia kisima cha chemchemi yake kilikauka na Mungu akaiondoa aibu aliyokuwa nayo. Hata mimi nataka nikwambie, haijalishi una aibu ya miaka mingapi, lakini utakapomkimbilia Yesu kama ngome yako na kimbilio lako, tarajia ataondoa aibu ulio nayo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na jambo lingine ambalo tunaweza tukaliona hapa la mwisho ili tuingie kwenye maombi, Yesu akiwa kimbilio lako. Yesu akiwa kimbilio lako, siku ya taabu atakujua. Yesu akiwa kimbilio lako, siku ya taabu atakujua.
Yesu akiwa kimbilio lako siku ya taabu, atakujua. Kwa nini nazungumza hili neno? Kile kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7. Kitabu cha Nahumu. Kitabu cha Nahumu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema kama maandiko yanavyosema, ndio tabia ya Mungu wetu aliye hai kwamba ni mwema. Lakini pia maandiko yanatuambia Mungu wetu ni ngome siku ya taabu. Mungu wetu ni kinga siku ya taabu. Mungu wetu ni ngome siku ya mateso. Mungu wetu ni ngome siku ya misiba. Mungu wetu ni ngome siku ya kukosa ajira. Mungu wetu ni ngome tunapopita kwenye mateso ya familia, tunapopita kwenye mateso katika jamii, tunapopita kwenye mateso kwenye kanisa, bado Mungu anabaki kuwa ngome yetu siku ya taabu. Na kwa sababu hiyo anawajua hao wanaomkimbilia. Na kwa sababu hiyo ana uwezo wa kuwafahamu na kuwatambua wanaochukua hatua ya kugundua kwamba Yesu ndiye ngome ya taabu, na hao wanaochukua hatua ya kumkimbilia anawajua, na watu wanaochukua hatua ya kumkimbilia anawafahamu. Kwa nini nazungumza mambo haya? Kuna wengine wanafika mahali wanashindwa kutambua wema wa Mungu na wanashindwa kutambua ngome yake, yeye ni ngome siku ya taabu, na kwa sababu hiyo hawataki kumkimbilia, wanakimbilia miungu mingine, wanakimbilia mizimu mingine, wanakimbilia misaada kwa wengine, wanakimbilia mahali pengine ambapo wanakazani kwamba wanaweza wakapata msaada. Lakini maandiko yanasema wanapofanya namna hiyo, kama hawamfanyi Mungu kuwa kimbilio lao, hawamfanyi kuwa Mungu ndio ngome yao, maandiko anasema hawezi akawajua, lakini atawajua wale ambao wamechukua hatua ya kumwelewa Mungu kwamba Mungu ni mwema, na kwa sababu hiyo Mungu ni mwema, yeye ni ngome ya taabu siku ngome ni yeye ni ngome siku ya taabu, na kwa sababu hiyo wale wanaochukua hatua ya kumkimbilia anawajua. Bwana Yesu asifiwe. Anawajua wanaochukua hatua ya kumkimbilia yeye siku ya taabu. Kuna watu wengine wanapofika mahali wanapata taabu, hawawezi kumkimbilia Yesu kama ngome siku ya taabu. Hawawezi, wanakimbilia tu miungu mingine, wanakimbilia mizimu kupata misaada siku ya taabu. Lakini Mungu atabaki kuwa ni mwema, lakini pamoja na hayo ni ngome siku ya taabu, na hao wanaochukua hatua ya kumkimbilia anawajua. Kuna andiko linasema hivi, wengi wataniita Bwana Bwana, wakisema tulitoa unabii kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako, tukaponya wagonjwa kwa jina lako. Akasema, ondokeni kwangu mimi mtendao maovu, ondokeni kwangu mimi siwajui nyinyi mtendao maovu. Lakini wanajitetea walikuwa wanatenda kazi ya Bwana, wanaponya wagonjwa, wanafufua wafu, wanapiga kwa jina lake Yesu, wanaponywa watu. Lakini maandiko yanasema, Mungu anasema, ondokeni kwangu ninyi siwajui nyinyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hawa walitumika, wakalitumia jina la Bwana vizuri, lakini wanapopita kwenye changamoto hawakutaka kumtambua Yesu kama ngome siku ya taabu, na kwa sababu hiyo wanapochukua hatua ya kumkimbilia Mungu anawajua. Mungu anawajua. Tamani sana Mungu kumkimbilia yeye wakati wa taabu. Tamani sana kumkimbilia Mungu wakati wa msiba wako. Tamani sana kumkimbilia Mungu Pale ambapo biashara yako inapita kwenye changamoto. Tamani sana kumkimbilia Mungu siku ambayo uchumi wako umeshida. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale ambapo unaona sina ajira. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale unapoona kwamba afya yako haiko vizuri. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale unapoona ndoa yako inapita kwenye taabu. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale unapoona kanisa linapita kwenye misukosuko. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale unapoona nchi yako inapita kwenye majanga makubwa. Tamani sana kumkimbilia Mungu pale unapoona kwamba unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Utakapofanya hivyo, Mungu atakujua, na akishakujua atakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokujua, tegemea utapata furaha kwake, kwa sababu umemkimbilia yeye kama ngome siku ya taabu, na kwa sababu hiyo akishakujua atakufurahisha. Ili kwa nini atakufurahisha? Kitabu cha Zaburi ile sura ya 5, kitabu cha Zaburi sura ya 5 ule mstari wa 11. Zaburi sura ya 5 ule mstari wa 11, maandiko anasema, nao wote wanaokukimbilia watafurahi. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi. Watapiga daima kelele za furaha, watapiga daima kelele za furaha, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia. Naomba unisikilize vizuri. Kuna mtu hana furaha katikati ya maisha yake. Wewe unayenisikia na unanifuatilia sasa, unaonekana hauna furaha, unaonekana hauna amani kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye kazi yako, kwenye msiba ambao unapita, haunaonekana, hauna furaha. Nataka nikutie moyo, Mungu yupo, yeye ni ngome siku ya taabu, anawajua wale wanaomkimbilia. Chukua hatua ya kumkimbilia Mungu, wewe ambaye hauna furaha kwenye maisha yako, hauna furaha kwenye huduma ulio nayo, hauna furaha kwenye ndoa yako, hauna furaha kwenye familia yako, hauna furaha kwenye jamii inayokuzunguka. Nalo neno la matumaini siku na asubuhi ya leo kwamba unapomkimbilia Yesu siku ya taabu yako ambao hauna furaha, tarajia Mungu atakufurahisha, na furaha hiyo ikisharejea kwako utaendelea kumtumaini Bwana, na ukimtumaini Bwana atayahifadhi maisha yako na utaendelea kumfurahia daima na daima na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nao wote wanaomkimbilia watafurahi. Furaha yangu kukuona ukichukua hatua ya kumkimbilia Bwana siku ya taabu yako, siku ya msiba wako, siku ya njaa yako, siku ya kukosa tumaini kwako. Mungu utakapomkimbilia anaahidi kwamba atakufurahisha. Atafurahisha biashara yako, atafurahisha ndoa yako, atafurahisha afya yako, atakufurahisha wewe na ndugu zako na jamaa zako, kwa sababu umemkimbilia yeye kama ngome siku ya taabu. Na kwa sababu akishakujua kwamba umemkimbilia, wewe una hakika furaha itarejea katikati ya maisha yako, furaha itarejea kwenye kampuni yako, furaha itarejea kwenye kazi yako, furaha itarejea kwenye uchumi wako, furaha itarejea kwa watoto wako, furaha itarejea kwa ndugu zako, furaha itarejea kwenye huduma ulio nayo. Nili jina la Yesu liendelee kutukuzwa katikati ya maisha yako. Niwaombe praise and worship team tupite tu mbele hapa tumwazimishe Bwana kwa kifupi, tuingie kwenye maombi, kwa sababu Mungu wetu ametoa mwaliko akisema, enyi watu, tumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiyo kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Akaendelea kusisitiza ile Zaburi ya 61 mstari wa 3 akisema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Na kwa sababu hiyo Yesu atabaki kuwa kimbilio letu, nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa njaa, wakati wa huzuni, wakati wa misiba. Yesu atabaki kuwa kimbilio letu. Karibuni sana.
Kimbilio langu umebaki mwenyewe,
Kana umefika mahali umekata tamaa kwamba ukimbilie wapi ukapate msaada, kwamba uelekee wapi ukapate msaada, kwamba ufike mahali wapi ili utatuliwe matatizo yako. Tunalo neno la matumaini kwetu leo. Wewe ambao ulikosa tumaini kabisa, ukafika mahali umekata tamaa kiasi kwamba unaona hauwezi kuendelea na maisha haya, kiasi kwamba umekosa kabisa tumaini la kuendelea na kazi ulio nayo, kiasi kwamba umefika mahali umekosa msaada kabisa, ninalo neno la matumaini kwako. Fanye Yesu kuwa kimbilio lako asubuhi ya leo. Fanye Yesu kuwa tumaini lako asubuhi ya leo. Mfanye kuwa Yesu kimbilio lako. Funua moyo wako mbele zake. Funua moyo wako mbele zake, na Mungu awe kimbilio lako, na Mungu awe msaada kwako. Kwa maana Daudi anasema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asikupate. Yawezekana maadui wamekupata wakaharibu maisha yako. Yawezekana adui anayeitwa ugonjwa ameshambulia mwili wako, ukakosa tumaini mbele za Bwana. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninakuomba mfanye Yesu awe kimbilio lako katikati ya afya unayoipitia, katikati ya changamoto ya kiafya unayoipitia. Endelea kumfanya Yesu kuwa kimbilio lako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, rejesha tumaini kwa Yesu aliye kimbilio letu na msaada wetu katikati ya maadui wanaotuzunguka, katikati ya kamba za kuzimu tulizofungwa, katikati ya mateso tunayoyapitia, katikati ya misiba tunayoyapitia, katikati ya magonjwa tunayoyapitia. Fanye Yesu kwa kimbilio lako asubuhi ya leo. Na ukimkimbilia Yesu atakuondolea aibu ulio nayo, atakuondolea msiba ulio nao, atakuondolea mateso ulio nayo, atakukimbilia wewe. Unapomkimbilia Bwana hautaaibika. Unapomkimbilia Bwana atakuponya. Unapomkimbilia Bwana atakutua mzigo ulio nayo. Akasema, njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwetu, nafsini mwenu mtapata amani, mtapata furaha, mtapata changamko. Yesu mfanye kwa kimbilio lako baba unayenisikia leo, asubuhi ya leo, fanye Yesu kwa kimbilio lako mama. Kijana unayepita kwenye matatizo, unapita kwenye misiba, umekosa kazi, umekosa ajira, umekosa tumaini, umezungukwa na masengenyo, umezungukwa na aibu, umezungukwa na mateso, umezungukwa na masimango. Yesu abaki kuwa kimbilio lako asubuhi ya leo. Tumaini yeye, funua moyo wako, fungua moyo wako, fungua tumaini lako, rejesha tumaini lako mbele za Bwana, awe kimbilio lako, na yeye yuko tayari kukuondolea aibu yako, yuko tayari kukuponya magonjwa yako, yuko tayari kuondoa aibu ya familia yako, yuko tayari kuondoa aibu kwenye biashara yako, yuko tayari kuondoa aibu katikati ya mateso unayoyapitia. Unachopaswa kufungua moyo wako na kurejesha tumaini mbele za Bwana, ili Bwana hata adui zako hawatakupata, hata mateso hayatakupata, kwa sababu Bwana amefanyika kuwa kimbilio lako. Usitegemee wanadamu, usitegemee wanadamu. Wanadamu wanaweza kukukataa na Mungu anaweza kukukataa, na kwa sababu hiyo hautapata msaada, na kwa sababu hiyo utatoka kwao ukiwa na aibu, utatoka kwao ukiwa na fedhea. Oh, Yesu abaki kwa kimbilio lako, abaki kwa kimbilio lako. Nasi asubuhi ya leo Yesu endelea kufanyika kwa kimbilio letu, kwa kimbilio letu, kwa kimbilio letu. Endelea Bwana kufanyika kwa kimbilio letu. Kwenye familia yetu ukafanyike kwa kimbilio, kwenye uchumi wetu ukafanyike kwa kimbilio, kwenye kazi zetu ukafanyike kwa kimbilio, kwenye mashamba Kwa kimbilio mahali popote pale ambapo tumefika mahali tumekosa matumaini, Yesu ubaki kwa kimbilio letu, ubaki kwa kimbilio letu, ubaki kwa kimbilio letu, kama ambavyo Bwana Daudi mtumishi wako akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Kwa haki yako e Bwana uniponye, nasi e Bwana tumekukimbilia. Tumekukimbilia Bwana katikati ya familia zetu, tuondolee aibu. Tumekukimbilia Bwana kwenye kampuni zetu, tuondolee aibu. Tumekukimbilia Bwana kwenye jamii zetu, tuondolee aibu. Tumekukimbilia wewe Bwana katikati ya mateso tunaoteseka nayo, katikati ya aibu tulizotwikwa na wanadamu. Wametufedhehesha Bwana, wametupaka matope, wametushusha Bwana thamani. Baba, kwa neema yako tuondolee aibu, tusiendelee kuaibika milele. Kwa haki yako Bwana, endelea kuponya ndoa zetu, ponya familia zetu, ponya uchumi tulio nao, ponya biashara zetu, ponya kila mahali ambapo Bwana tumeonekana tuna udhaifu, tunaonekana tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tunaonekana tunapita kwenye bonde la uvuli wa kukosa kazi, tunaonekana tunapita kwenye uvuli wa bonde la kukosa matumaini. Yesu Kristo, baki kwa kimbilio letu, baki kwa kimbilio letu. Wewe ni mwema na wewe ni ngome siku ya taabu, lakini unawajua wanaokukimbilia. Naomba e Bwana, nimekukimbilia mimi na biashara yangu, ninaomba uijue biashara yangu. Nimekukimbilia mimi na afya yangu, naomba uijue afya yangu Yesu. Nimekukimbilia Bwana mimi na huduma yangu, niijue huduma yangu Yesu, ijue huduma yangu Yesu. Kwako wewe ni ngome siku ya taabu, kwako wewe ni ngome siku ya taabu. Ijue kampuni yangu Bwana inayopita kwenye taabu, ijue biashara yangu Bwana inayopita kwenye taabu, ujue uchumi wangu Bwana unaopita kwenye taabu. Kwa sababu hiyo umeahidi ya kwamba utanifurahisha, utanifurahisha kama ilivyoandikwa, nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha. E Bwana, nijalie neema hiyo Bwana ya kufurahi kila mahali ninapopita, ya kufurahi kila changamoto nazozipitia. Unipe furahisho, unipe changamko kila mahali e Bwana, nifurahi kwa furaha ya daima, niendelee kupiga kelele nikikutumaini kwamba wewe ni Ebeneza. Hata sasa unaendelea kutusaidia kwa sababu wewe ni ngome siku ya taabu, kwa sababu wewe ni ngome siku ya misiba, kwa sababu wewe ni ngome siku ya njaa, kwa sababu wewe ni ngome siku ya mateso. Na kwa sababu hiyo, Yesu, rejesha furaha katikati ya maisha yetu, rejesha changamko katikati ya maisha yetu, rejesha ajira katikati ya jamii inayotuzunguka, rejesha tumaini la kukutumikia wewe katikati ya changamko, katikati ya misiba, katikati ya mateso, katikati ya jaza, katikati ya adhabu, katikati ya adha, katikati ya aibu. Baba, rejesha furaha kwa watu wako, rejesha furaha kwenye ndoa zao, rejesha furaha kwenye familia zao, rejesha uponyaji kwenye afya zao, rejesha furaha katikati ya matumaini ambayo Bwana walikuwa wamekosa tumaini. Rejesha furaha kwa mama huyu anayenisikia, amekuwa akipata shida, anapita kwenye changamoto, anapita kwenye mateso usiku kucha halali, anaota ndoto mbaya, anaota ndoto mbaya. Baba, rejesha furaha, rejesha tumaini, rejesha Bwana, ondoa hofu na woga unaompata anapokuwa anaota ndoto mbaya. Yesu Kristo, mtu huyu awe kimbilio lako, awe kimbilio lako, awe kimbilio lako, awe kimbilio kwako, awe kimbilio kwako, apate msaada e Bwana, apate msaada e Bwana. Haijalishi amepita kwenye mateso ya namna gani, lakini kwa neno lako e Bwana fanye, amekufanya kwa kimbilio lake, amekufanya kwa kimbilio lake. Na kwa sababu hiyo Bwana, rejesha furaha yako, rejesha furaha yake iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu, rejesha tumaini lake. Kwako e Bwana kuna matumaini, kwako e Bwana kuna kufurahishwa, kwako e Bwana kuna kuchangamka, kwako e Bwana kuna kubarikiwa, kwako e Bwana kuna kuinuliwa.
Sababu Bwana utaendelea kulitukuza jina lako, kwa sababu wewe tutaendelea kulipenda jina lako, na kwa sababu hiyo tutafurahi, kwa sababu wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo msaada wetu unaopatikana tele wakati wa shida. Na kwa sababu hiyo Mungu tunakuomba uwe kimbilio letu katikati ya maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwa watoto wetu, kwenye changamoto zetu, kwenye afya tulizo nazo. Baba, ubaki kuwa kimbilio letu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi anaweza akasema amen.
Anarejesha vilivyopotea,
Shika sadaka yako sasa, tukwenda kumtolea Mungu matoleo kwa mioyo yetu ya kupenda. Hata wewe ambao umeungana pamoja nasi, unaabudu pamoja nasi asubuhi ya leo kwa njia ya mitandao yetu ya kijamii, tunazo namba zetu, utaziona zinapita kwenye skrini hapo.
anarejesha.
Tolee Mungu sadaka hiyo ili Mungu aendelee kuwa kimbilio lako, na sadaka hiyo ikifanyika kama ukumbusho katikati ya maisha yako, wewe na uhakika umejiungamanisha na Mungu, ataendelea kuwa kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni asubuhi tena njema tunapokwenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Kubali sadaka hii Yesu ikapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii uendelee kuwa kimbilio letu, msaada wetu unaoweza kutuondolea aibu, na kuenda kutuondolea misiba, unaweza kutuondolea shida na adha, ili tuendelee kufurahi pamoja na wewe. Kupitia sadaka hii wabariki watoto wako na watumishi wako wanapoingia na kutoka, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Ule wa dhoruba, anarejesha vilivyoibiwa. Wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa. Wakati ule wa zoruba, anarejesha vilivyopotea. Wakati ule nimesinzia.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya haya matoleo ambao watumishi wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Bwana Yesu, ikubali sadaka hii ikaendelee kupata kibali machoni pako. Na kwa sababu hiyo tunatambua kwamba wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio ngome siku ya taabu. Na kwa sababu hiyo unawajua wale wanaochukua hatua ya kukukimbilia wewe. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wamechukua hatua ya kukutambua wewe kwamba wewe ni ngome siku ya taabu, na kwa sababu hiyo umewafahamu na kuwajua nia na mioyo yao, ambapo wameifunua mioyo yao leo wakikimbilia kwako, wakitegemea kupata msaada, wakitegemea kupata furaha, wakitegemea kupata changamko, wakitegemea kupata mahitaji yao mbalimbali. Kwa neema yako ye Bwana, ikubali sadaka hii ili uendelee kuwabariki wanapotoka na kuingia kwa utukufu wa jina lako. Bariki mashamba yao, bariki kampuni zao, bariki biashara yao, bariki miradi yao, bariki huduma zao, bariki kazi ambazo Bwana wanazifanya kwa mikono yao. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, naendelea kuwakabidhi mikononi mwako watoto wako na watumishi wako. Wengine wako wanatufuatilia sasa kwa njia ya mitandao. Baba, endelea kuwabariki na kuwatunza na kuwalinda. Asante kwa sababu umerejesha afya zao. Asante kwa sababu umeondoa aibu yao. Asante kwa sababu umeondoa misiba katikati yao. Asante kwa sababu umeondoa mateso katikati yao. Asante kwa sababu umewaletea furaha tena. Asante kwa sababu umerejesha afya na kuwaponya jeraha zao. Uinuliwe Yesu, tukuzwe. Na kwa sababu hiyo naibariki siku ya leo ambao watoto wako wataendelea kukutumikia wewe kwa siku hii njema. Natamka baraka kwa siku hii ya leo, usiwapungukie.
Usiwaache. Furaha izidi kuenea katikati ya mioyo yao, ikatawale kwenye biashara yao, kwenye jamii yao, kwenye furaha yao, kwenye ndoa zao, na kwenye familia zao, na kwenye biashara yao, na kila mahali wanapotembea. E Bwana, furaha yako izidi kutawala. Asante kwa rehema na fadhili zako. Na sasa watumishi wa Mungu mnaolisikia kusanyiko la Bwana, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu awabarikie na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na awainulie nuru za uso wake na kuwapeni amani. Ni katika jina la Mungu Baba wetu, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.